Tutamsikia haya yote akizungumza kwa mapana kwelikweli. Na watazama Mbeya City ya Mbangile hapa baada ya kufungwa na Ihefu goli 1-0, wakaenda ugenini kucheza na Polisi Tanzania wakashinda goli 1-0, wakawafuata Namungo wakishinda goli 1-0. Mara baada ya hapo wakamshushia nyundo nzito JKT Tanzania goli 6-1, na leo wanashinda 2-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Mechi nne mfululizo wanapata matokeo.
Kwanza inabidi nianze kumpongeza Mathias Lule.
Aise, kocha mkuu wa naam,
Serious. Ya, kocha mkuu wa Mbeya City.
ndio,
Huwa napenda sana kocha anayetumia muda kwenye uwanja wa mazoezi na kukochi timu.
naam,
Mpira sio hamasa po. Mpira ni coaching, sio hamasa, ni coaching. Tumia muda katika training session zako, kochi wachezaji. Alafu baadaye ukifungwa utasema nimewakocha wale wachezaji lakini imeshindikana.
No.
Nione pattern uwanjani. Nilikaa sikuamini nilichokuwa nakiona machoni kwangu. Kwa better player zaidi, kwa wachezaji wazuri kidogo zaidi ya pale, inawezekana wangekuwa zaidi ya vile walivyokuwa wanacheza leo. George Sangija nimemtaja kwa sababu kitu alichokuwa anakifanya leo katika 100% 80 ni maelekezo ya mwalimu. Ukimwona mchezaji anafanya kazi uwanjani kwa maelekezo ya mwalimu, na maana yake mwalimu amekuhadithia kitu, amekuuzia falsafa yake na mbinu zake, umezinunua, kakushawishi, alafu kakuonesha unatakiwa ufanye nini ili uweze ukatekeleze. Kuna muda wanaleta Ruvu upande wa kushoto, Ruvu anajaa, alafu ana switch play upande wa kulia. Wakiswitch play upande wa kulia, nakuta kuna winga mmoja kule, ule mpira akishaupata first touch tu, fullback wake wa kulia ana overlap haraka mno. Wana overload tena ule upande haraka kiasi kwamba inakuwa ni 2v1. Ruvu akisema wawahi kusogea huku, wana switch mpira upande wa kushoto. Kila sehemu ya uwanja Mbeya City walikuwa wanatengeneza 2v1, 2v1. Ile ni coaching Paul.
Yeah.
Haitokei kwa bahati mbaya. Yaani haitokei tu bahati mbaya, wachezaji kila sehemu wanapojikuta eneo basi wenyewe wako wawili kwa mmoja, wawili kwa mmoja. Hilo moja. La pili, bado nina wasiwasi sana na magolikipa wetu hapa nchini. Hussein, Bidii Hussein, golikipa wa Ruvu. Goli aliyofunga David Mwasa na pongezi kwake. Ampiga faulo vizuri, shuti la chini chini. Hussein amepanga ukuta wake kushoto. Na angalia position aliyokaa yeye. Amekaa almost katikati ya goli. Unafanya nini katikati ya goli? Kama umepanga ukuta wako upande wa kushoto, wewe kaa upande wa kulia, alafu mwambie David Mwasa, kama una tekniki nzuri, vusha huo mpira wako juu ya ukuta wangu, unifunge upande wangu wa kushoto. Nitanyosha mkono juu, fair play, good technique, tunaenda katikati. Kapanga ukuta upande wa kushoto na yeye kakaa almost katikati ya ukuta pale pale. Maana yake kampa David Mwasa sehemu ya kulenga na amelenga na mkwaju mzuri wa chini chini, kamba. Goli la pili from a throw in, mpira wa kurushwa. Pale ndio Waji na George kafanya kazi nzuri, kamroll yule kaspini kwa yule beki, kamzungusha vizuri, utulivu wa hali ya juu, kamtengea Juma Luzi, Luzi wa kupanic. Mtu mwingine ule mpira wa kwanza ulivyokuja angepiga vile vile. Katuliza kidogo vizuri tu ukae pale pale, then kamalizia. Ni magoli mawili yaliyofungwa katika space kama dakika 5 hivi au 3. Faster faster tu. Baada ya pale Mbeya City walikuwa na enjoy game. Ni unaweza kuongoza mbili afu ukasema tumemaliza, turudi nyuma tuzuie. Mbeya City walikuwa na enjoy football game, passing, movement, dribbling, ni free soul jinsi walivyokuwa wanacheza uwanjani. Ile ni coaching Paul. Na mimi napenda hivi, nishasema kuhusu Mbwana Makata Dodoma.
Yeah, Bwana Makata nzuri sana.
Napenda sana jinsi anavyocoach Dodoma. Baraza. Napenda sana jinsi anavyocoach. Mara nyingi watu tunaangalia hivi vilabu vikubwa, Simba, Yanga, Azam. Lakini ikitokea mimi nikaona klabu kama Mbeya, kama Biashara, Dodoma ambazo sio kubwa kivile, alafu unaona zimekuwa coached vizuri jinsi zinavyocheza, KMC, lazima ukae na upongeze kwa sababu wachezaji wa hapo, wachezaji wangapi wa Mbeya, wa Dodoma, wa KMC, wa Biashara ambao wanaingia kikosi cha Simba, Yanga, Azam, wangapi?
KMC.
Unaweza usipate hata mmoja, lakini ukiona timu inavyocheza kwa pattern, timu bila mpira, Mbeya City masenta baki wao wawili bila mpira, unaona kabisa wanavyo organize. Wanawaita ma fullback, njooni hapa, na kiungo mmoja yuko mbele yao pale, kaa hapa. Kuna muda golikipa wao kama alikuwa anataka kutoka, unaona no, usije. That's coaching, Paul.
Naam, swadakta wa swadakta, haya yote haya tutayamulika kwelikweli. Bila shaka Mbeya City na watoa katika ule mstari wa kushuka daraja kuanzia hii leo, na ninyoshe mikono kwa kocha Matias Lule kama ambavyo mmetanabaisha. Unajua kuna zile sambusa zile, unazijua sambusa wewe?
Amebadilisha sana.
Ichukue sambusa hivi sasa ule, alafu uone utamu wa sambusa. Hata KMC pia wanapiga hizo sambusa hizo, Dodoma Jiji pia wanapiga hizo sambusa kweli kweli.
Dodoma ise,
Vipi kwa hawa wakubwa, kuna timu inapiga sambusa? Tunapaa katika medani za kimichezo kimataifa, kuna timu katika hawa wakubwa inapiga sambusa.
Zote zinapiga sambusa.
International Border.